Aje hatua ambayo walichukua wale Konde Gang kusitisha ama kustopisha mkataba wa Killy pamoja na Cheed?
Mimi na majibu mawili. Jibu la kwanza naweza kusema nimejisikia vibaya, jibu la pili kusema nimejisikia vizuri.
Tuanzie hapo kwenye kujisikia vibaya sasa.
Kwa nini nimejisikia vibaya? Kwa sababu tunaona lebo ambazo sasa ambazo ni kubwa zinazungumziwa kwa Tanzania. Tutaweka Wasafi, tutaweka Konde Gang. Si umenielewa? Tukiweka hizo lebo tukifananisha, kuna kitu tunajua na sisi Konde Gang kama tuna ukilema kidogo. Kwa nini nasema ukilema? Kwamba haiwezekani sisi msanii anavyotoka kwetu anakuwa hana maisha, anakuwa na njaa. Si umenielewa? Saizi kwenye ile bango ilisema kwamba ile posters ya Konde Gang iliwaambia kwamba wanaenda kuanzisha maisha yao. Lakini kwenye uhalisia wale hawaendi kuanzisha maisha yao, waenda kupambana na sanaa, yani kana kwamba ni wanaenda kuanza na upya. Kwa nini sasa mtu atoke kwenye lebo akaanze na upya? Kwa nini mtu atoke juu ashuke chini? Kwa hapo kuna kitu ambacho Harmonize anaweza kujifunza. Kwa nini alivyotoka Wasafi katoka na maisha yake? Kwa nini tumemwona Rayvanny katoka Wasafi katoka na maisha yake? Sio, umenielewa? Kwa nini hao wasanii wake kwanza ni wasanii wazuri anawapata, lakini kwa nini wasanii wake hawavuki mpaka? Sio, umenielewa? Ni wasanii ambao wanakopo hapa.
Ruma.
Sasa kama sisi ambao ni fans wa Konde Gang, sio kwamba tunajisikia vizuri. Ni vile tu kwamba ndio ile sana kwamba boss kalewa uzeni 2000 kitu fulani, mtu inabidi uuze kwa sababu boss kasema. Lakini ajifunze kwamba kama akitaka kuwa mfanyabiashara, mimi kwa macho yangu kama atani mind fresh, lakini mimi kwa macho yangu namuona Harmonize sio mfanyabiashara.
Ati?
Kwa sababu angekuwa ni mfanyabiashara, angejitahidi afanye kama afanya Diamond, kwa sababu ukimbrand msanii wako, akianza kuingiza pesa, akichukua matangazo, ndivyo na yeye anaingiza hela. Umenielewa? Mfano leo ya mbrand Anjella, ampiganie Anjella ni msanii mzuri anaimba. Zuchu amuoni mbali, yani ampate Anjella kwa chochote. Zuchu kwanza muziki wake ni wa taarabu, hata sauti yake tunaiona, live anashindwa kuimba. Lakini Anjella ni msanii ambaye anaimba vizuri, anaimba live, anaimba nini. Kwa hiyo kwa mfano akisema leo ya yani sio Anjella peke yake, Ibra sio nini wasanii wake. Wakifika level ya juu naye anapata pesa. Leo hii ukaenda labda Kariakoo ukuta Anjella amechukua balozi wa kampuni kubwa, yeye ofisi haipati pesa, inapata pesa. Lakini sasa akijua kwamba mimi ni nani, kwa sababu anakwambiaga kwenye maisha kuna kunyoa na kusuka. Kwa hiyo nachagua mimi ni mfanyabiashara au naimba ili nishindane kwamba bado nipo kwenye ligi na Diamond. Au naimba ili nipate mademu, kwa sababu anakwambia sanaa ilivyo, sanaa sio choyo. Sanaa inampa mtu kitu anataka. Sanaa ukitaka mademu inakupa. Sanaa ukitaka ukimwi inakupa. Sanaa ukitaka gari, ukitaka pesa, sanaa inampa mtu kitu anataka. Kwa hiyo sasa Harmonize yeye achague. Amechagua kupata pesa, amechagua kupata mademu, amechagua kupata gari, kwa sababu mtu anaweza mwingine anafanya sanaa, apate hela kujenga nyumba na gari, arelax. Lakini kama amechagua basi kufanya biashara, awasimamie wasanii. Kama amejipanga kuchukua wasanii, maana mimi nahisi kama kujipanga. Sio kwamba pesa hana. Lakini mimi nahisi yani mimi kwa akili zangu za kiutu uzima za miaka mingi niliyoishi duniani, najua labda anahisi labda mtu fulani akinipita, lakini ajifunze kwa nini kwa Diamond. Akitaka kufananishwa na Diamond, awekwe hivi. Sasa hizi mimi nampenda sana Harmonize, lakini sasa mtu akimfananisha Harmonize na Diamond nampiga jiwe, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye anajua nini anafanya. Alafu Harmonize anajua yeye anachokifanya.
We.
Yaani anajua yeye anachokifanya. Ila Diamond anajua nini anafanya. Mtu anajua nini anafanya, watu wanasemaga na roho mbaya, lakini ana mazuri yake. Mtu anajua nini anafanya, cha kwanza anathamini kazi yake ndo kila kitu. Diamond ana mapenzi na Zuchu. Umeona mapenzi yanaingiliana na kazi? Hayaingiliani. Umeona Diamond eti leo yani ametoa nyimbo leo, katoa kesho, katoa kesho kutwa, msanii amekaa benchi. Na maana unajipigania wewe, sio wasanii wako.
Kwa hiyo Harmonize anajipambania yeye na wala sio wasanii wake.
Kwa mtazamo wangu mimi, sio kwa kutokuambiwa na mtu. Namuona ni mtu ambaye anajipigania yeye kwa sababu ametoa ameloa. Katoa nini? Juzi na katoa video. Umemwona Ibra Anjella ametoa nyimbo siku mbili hizi. Kabata Killy na Cheed.
Hawajatoa.
Haya, Killy na Cheed wameenda pale Konde Gang si mwaka jana, kwa nini mwaka huu watoke? Wametoka hadi wana pesa hata kusema wanaweza kulipa kodi 500,000, hawana. Lakini yeye katoka Wasafi, anasema ana uwezo wa kulipa ofisi ile zaidi ya mamilioni. Ana uwezo wa kununulia magari wasanii. Ana uwezo wa kuonga magari. Sijui umenielewa? Kuna kitu cha kujifunza. Kwa nini kwa Diamond watu wanatoka na majina? Usifanye roho mbaya kwamba sijui mtu nikimsaidia akitoka mimi sitonufaika. Bado utapata sifa zako, utasema Harmonize na kasoro hii lakini amemtoa mtu fulani. Unapata kitu wewe kwenye maisha yako, hata sababu unapata.
Kwa hiyo vijana wametoka pale weupe kabisa.
Sijaongelea weupe kwa sababu mtu anapovunja mkataba kuna pesa yake anaipata, lakini bado hajafika level ya kusema watoke. Afu watu wameingia mwaka jana, hamna walichokifanya. Kama wewe mwenyewe umeona tokea Killy na Cheed wameingia pale, zaidi ya Killy ile video yake ni wewe ilipiganiwa sana mashabiki. Tutolee video, na mimi nilikopo mtu wa kupiga kelele. Video ya Killy ni wewe itoke, ilitoka, si ndio?
Lakini hamna ambacho umeona kwamba labda hata waliiti, walifanya nini, walikaa walipoza kama mkojo wa ngedere pale, wanasubiria nini sasa? Mimi kivyangu, yani ninavyosema nimefurahia kwa sababu wale ni wasanii wazuri sana. Kwa hiyo watoke wafanye maisha yao na imani watafika pakubwa zaidi. Wakapambane na maisha tena. Yani mimi kivyangu dua moja, lakini Harmonize wa Tanzania kuna kipindi watamchoka. Hakuna mashabiki maandazi kama mashabiki wa Tanzania. Tuna tabia moja, fanya ubaya wako, tukikukataa tunakukataa. Diamond watu walianza kumkataa siku ambayo Harmonize katoa siri za Diamond. Basi na yeye anavyozidi kufanya mababa, kwa nini kila siku wewe sawa wewe, wanasema mtu yenye matunda anapiga mawe. Wewe tunda gani kila siku unabondoa wewe mawe? Unagombana na watu mara ngapi? Ila ajirekebishe kwanza, Harmonize ajitambue, ajirekebishe, aache ule umakonde. Kwa sababu inasadikika wa Makonde hata wasome vipi bado ni washamba. Aache ule umakonde. Alafu aseme mimi nafanya nini? Nataka kushindana na nani? Kwa sababu mpaka watu wanakufanisha na Diamond, wamekuona unaweza. Sasa kama unaweza, aminisha Watanzania, fanya kitu. Sio tufanyie utoporo. Yaani mwenyewe tu mwenyewe naumia. Mimi ni team Konde Gang sana.
Lakini umeumia.
Lakini ninaumia, siwezi wanakwambia mtu unayempenda kwenye maisha yako utamrekebisha, huwezi kumwacha apotee.
Inasemekana kuondoka kwa Killy na Cheed ni meneja mpya ambaye ameingia na system mpya ambaye ni huyu mwanamama Mama Paula huyu.
Mimi siwezi kuongelea kwa undani, lakini sana sana ningemshauri Kajala asome kwanza kumlea mtoto wake kwanza. Hicho ndicho cha msingi, kwa sababu hajawahi kuwa meneja wa muziki, hajui kama ni yeye anahusika. Vyovyote vile atakavyochukulia, lakini basi ajitahidi kuwa mfanyabiashara. Yaani amshauri mwanaume wake kuwa mfanyabiashara. Amshauri mume wake kama hataki wasanii awatoe wote, abaki sifuri ongeza o. Kama anataka awapambanie, hilo ndo ombi letu. Yaani awapiganie, awapambanie. Ajue kubrand wasanii brother. Zuchu anaimba nini? Maua Sama anaimba nini kwa Angela? Angela kwaga anaimbaga kwaya kanisani, na mtu yeyote ambaye kashaimbaga kanisani, sijui kwaya sijui nini, mtu anaimbaga dini anaimba vizuri. Mwangalie Ruby. Mimi Angela naweza kufanisha na Ruby kwa sababu Ruby ndio ambaye msanii mimi naona anaimba. Sasa kama Zuchu anaimba utoporo ule, anablandiwa kafika pale. Sasa anayeimba akablandiwa itakuwaje?
Sawa. Killy na Cheed wameshindwa kuona mafanikio ama furaha yao ambao walitakiwa kuiona wakiwa pale Konde Gang. Je, sasa huku sasa wanatoka pale sasa tuseme wameshaondoka, wameshaondolewa pale Konde Gang kwa taarifa ambayo ilitolewa Instagram. Unadhani kwa nini uongozi wa Konde Gang uliamua kutoa taarifa kwa umma kupitia Instagram? Konde Gang hawajaita waandishi wa habari kuwaondoa wale vijana pale mjengoni. Nini shida?
Anajikosha. Hey, asante. Hilo jibu lishajibu. Mwenyewe alishakwambiaga wimbo anajikosha. Kwa hiyo nahisi kama napo anajikosha, hamna shida, acha ajikoshe. Lakini malipo duniani hapa bwana wewe. Asikwambie mtu. Ukifanya ubaya utalipwa ubaya mara 100.
Kwa hiyo Harmonize kapoteza vipaji vya vijana hawa.
Ni wasanii wazuri. Kwa mfano angekuwa wamepiganiwa, tungekuwa mbali Konde Gang. Unaweza kashangaa hata sisi ambao tu macha tunafuata fuata nyuma, tuna mandinga makali. Kwa sababu tumeingiza hela.
Vijana hawana hata ndinga hawa, wameondoka kama walivyo.
Mungu atawajalia watapata gari zaidi ya gari. Yaani mimi naaminiki katika mpambanaji kuna mafanikio. Alafu mimi kama mimi Aunty Lulu, duniani sionagi mtu akunikatisha tamaa, afu sijaligi nani ananiogopa, nani atanifanyia hichi, nani atafanya nini. Kwa hiyo kila Killy na Cheed, kama mnanisikia ni kaka zangu, tumeishi vizuri, tumetaniana, tumefanya nini, lakini Mungu ana kila sababu wanasema. Sawa? Yaani wanakwambia kwenye kila gumu Mungu ana sababu kwa nini unapitia. Sijui umenielewa? Kwa hiyo naamini katika Mungu. Kama naamini katika Mungu, wanakwambia unachagua njia mbili duniani. Kuna Mungu na shetani. Kama ni shetani, we loga sana sana. Yaani loga loga loga, ua, mwaga damu sana. Kama ni Mungu, we sali kweli kweli. Kwa hiyo unachagua wewe sasa, Mungu shetani.
Harmonize alifikia zile hatua za kusimamia wasanii ama alitakiwa apambane yeye kama yeye?
Watu walikopo nazo. Harmonize ana uwezo wa kumpambania msanii ila hajaamua. Kwa pesa Harmonize mtu akisema hana, mimi namuona ni mchawi, ila hajaamua. Ila sasa ndo afanye kuamua. Kama hawezi awatoe. Kwa nini uwepo na watu ambao ni hewa? Ufuge mbwa ambaye hawiki.
Sasa ningependa sasa turudi hapa kwa Mwijaku. Mwijaku muda mwingi sana tumeona sasa hivi.